Alleged lover are suspected to have conspired to eliminate Richard Ondieki by hacking him before dismembering his body. A day after he went missing in April, on the 14th, some of his body parts, the head and arms, were discovered dumped in a sewage just 2 kilometers from Saika in Kayole, where he lived with his wife. The rest of his body parts are yet to be recovered.
The remains of Richard Ondieki lie at the city mortuary, his decomposing head and arms dismembered from the rest of his body, which is still missing. 3 days after the discovery of the head and the arms on the 15th of April, limbs of an unknown person were discovered in Korogocho area. They are yet to be matched through DNA analysis to ascertain whether or not they belong to the deceased. The body parts of the deceased were discovered here in Kayole, approximately 2 kilometers from where he lived with his wife of 7 years, Faith Nyabuti.
Tuliweza kuripot a missing person, and in the process ilikuwa karibu saa 1 jioni, yule askari ambaye alikuwa hapa akatushauri tuweze kwenda City Mortuary. Kwanza alituuliza ni siku gani alipotea, ni tarehe 14. Akatueleza tarehe 15 tuliweza kuokota kichwa na mikono hapa karibu Kayole 1 ikiwa imetupwa kwa mtaro wa maji, na ilikuwa saa 3 asubuhi. Hebu muende muangalie kama hiyo kichwa inaweza kuwa ya huyu ambaye mnasema missing.
Nyabuti, together with her alleged lover Eric Ng'ang'a, are held as prime suspects at the Kayole police station. They were arrested 2 weeks after the gruesome murder.
Mimi sikuona wakati niliona sasa hawa wamewekwa ndani, askari walikuja hapa wakaanza kusanya. Wakati niliona wametoka na vitu, ndio nilikuja kugundua kwani huyu kijana hayuko, na hata sikuwa najua, nikafikiria ni mwili wameweka kwa gunia wanaenda nayo ama ni nini. Mimi hapo nilianza kulia.
Family members who live meters away from the deceased believe the two suspects had a love affair which dates back more than a year. They also claim the two sired a child together.
It's an open secret ya kwamba wanachumbiana hao wawili, na licha ya hayo huyu binamu wetu hajaweza kuwa hakuwa amewasilisha malalamishi yoyote kuhusiana na hayo.
Ni kama walikuwa na uhusiano, ingawa tu kuona kama wamekaa pamoja, mtu ukibeba mtoto ukitoka mnaenda kama kwa supermarket hapo, mimi ni jirani tu hapo, naona tu huyu jamaa Ng'ang'a wanabeba na yeye mtoto, wanakuja wanakaa pamoja. Hata ukifika hapa, mimi nilikuwa nasimamia hata hii nyumba, napata tu wanakula pamoja.
Investigating officers in charge of the case note that the two men who are next-door neighbors had a history of misunderstanding and confrontations over Ondieki's wife. The deceased Richard Ondieki is believed to have been killed inside this house before his dismembered body parts were moved and dumped separately. What the police are relying on to have a watertight case against the suspects are DNA analysis of blood stains collected from the bed sheets, pillowcase and clothes at the deceased's house. During their arrest, the house had been wiped clean according to the investigating officers.
Baadaye walikuja kwa nyumba, na katika hii nyumba waliweza kubeba cushions za viti ambazo zilikuwa zinaonekana ni kama zimeoshwa, na vitambaa zile za cushion na curtains. Walichukua from both houses, walitoka kwa hii room na ile room nyingine.
They will be presented in court for the third time on the 26th of this month. The officers had initially sought custodial orders of 14 days to detain the suspects before seeking 7 more days for the conclusion of DNA examinations.
5 suspects are